Hani kwake na faidi, akingusa nashikwa na baridi, vipele mwili wote watutusika. Ah, yasemeni nini kakaidi, itakubanda naitika faridi, atashika nguo kwa kujanika, kwangu huna baya, huna baya.
Safi sana. Amani bado umepotea sana mwanangu. Muda mrefu sana hujaachia kazi. Kazi yako ya mwisho imetoka kama miezi 9 imepita.
Ya miezi 9.
Nadhani ndio hii Huna Baya.
Ya unabaya.
Okay. Kimya kinasababishwa na kitu gani hasa?
Bana, I say changamoto fulani hivi zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini pia nipende kuwatoa hofu pia. Kwa nilikuwa nasubiria mwezi wa Ramadhani upite,
Okay.
Na
then project zangu ziendelee. Yeah.
Lakini katika muda wote ulikuwa unapata nafasi ya kurekodi.
Yeah, msanii kama msanii always inatakiwa kila siku na rekodi. Right.
Okay.
ambapo mpaka sasa hivi kwenye stock magoma yanasoma mangapi? So far so good.
I say ningekuonesha package yangu hapa utakimbia.
Kwa nini nikimbie? Siwezi kimbia. Kwa hiyo katika hizo stock tutarajie EP or album anytime soon.
Kwa EP nisiwadanganya au album, lakini tutakuwa tuna mfululizo wa magoma I say. Yani ni back to back.
Singles.
Yeah, single.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa CM Entertainment. Bado uko CM Entertainment?
CM Entertainment ni familia yangu. So sipo chini ya CM Entertainment kwa sasa, lakini inasapotiwa na CEO wa CM Entertainment.
Ilikuwaje?
Sitopenda kuzungumzia sana. Nadhani muda utaweza kutuacha kidogo kwa sababu ni mambo mengi.
Kwa uchache tu.
Kwa sababu sisi ndo tumekupa nafasi in brief.
Kwa uchache tu. Nini kilitokea?
CM sikusaini.
Ah, haukusign kumbe.
Yeah.
Okay.
Ndio maana nasema CM ni familia yangu na nasapotiwa na CEO.
Lakini okay.
Yeah.
Safi sana. Na ulifunga safari ukatoka hapa Shy-Town, of course ukaenda Dar es Salaam, na najua mimi kikubwa kilichokupeleka kule ilikuwa ni muziki.
Ndio.
Na tulitegemea kukusikia sana. Nadhani tangu umekwenda Dar es Salaam umekuwa na rekodi mbili kama sikosei, kama sio mbili tatu.
Rekodi mbili.
Kama mbili kama sikosei.
Ya mwisho imetoka ni ya J Drama, alikuwa amenishirikisha mimi.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Na mara ya mwisho wakati tunapiga story, wakati niko kule, ulikuwa na mipango mingi sana ya track nyingi back to back.
Yeah, ndio.
Ulikuwa na mipango ya album pia, na kulikuwa kuna videos ambazo uliniambia kwamba umesha shoot zingine zingine zilikuwa bado hazijakwisha na nini.
Yeah.
Lakini ghafla tukasikia kimya.
Ndo kama hivyo, unajua kwenye mipango unapokuwa unapanga wewe lazima unapanga mipango mikubwa, lakini Mungu na yeye pia anakuwa anakupitisha kwenye njia zake na mitihani tofauti tofauti.
Okay.
So kuna changamoto fulani nilipitia, so nikashindwa kuimudu kutoa project kama nilivyokuwa nimepanga.
Okay.
So ndo ikabidi nisikilizie kidogo.
Kuna mtu ambaye anasimamia muziki wako ukiachana na CEO wa CM mwenyewe?
Hapana.
Labda pengine kuna mtu mwingine ambaye amejitokeza labda, au kuna mtu ana support harakati zako, au kuna mtu labda anakushika mkono kukuonyesha njia, ama wewe mwenyewe tu unafanya mwenyewe?
Hapana. No, mimi nafanya mwenyewe.
Okay.
Ya kila kitu.
Na changamoto hasa ni nini yani? Kwa mfano ukiwa unafanya mwenyewe kila kitu, na of course mtu ambaye anakusupport yuko huku, wewe uko da mwenyewe, sometimes unaweza kuwa unamuelezea situation ambazo anaweza kawa hazioni, kwa hawezi kupata ile picha halisi.
Yeah. Ya pia ni ngumu mtu kumuelezea kwenye simu, so unajua kwamba napitia hichi na hichi na hichi na hichi, akakuelewa kwa hapo hapo, akawa anazingatia hivyo.
Yeah. Okay.
So unapitia changamoto nyingi, afu pia unajua kujisimamia mwenyewe, unakuwa wewe kama wewe unatakiwa ufanye hichi, ufanye hichi, uzingatie hichi, ukumbuke hichi, ukisahau hichi ndio umesahau.
Yeah. Yeah. Na da ulikuwa unafanya muziki peke yake, yani labda pengine hakuna mishe zingine ambazo unazifanya ambazo labda zilikuwa zinakuingizia shilingi mbili tatu, then unaona hizo zinakusupport kwa kiwango gani kwenye kula, nauli ya kwenda studio na vitu kama hivyo, kodi ya sehemu unapoishi?
Na mimi nategemea muziki ndo nilishe. Kwa hiyo Tanzania mnisupport.
Support ndio tunakusapoti, lakini sisi tunafanya kazi ya kuhudumia vijana.
Unajua Amani anachokisema.
Na wewe najua una mashabiki wengi sana. Kwa Kwa ukimpa mchongo kijana mwenzako ama kijana mwenzetu ambaye anatusikiliza right now kwamba jamani, a time nipo kimya, mimi nilikuwa nafanya mchongo fulani ambao ndo ulikuwa unanipush, nalipa kodi na kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine kurekodi and stuff like that, naweza kuafford maisha in general.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndo unatakiwa sasa utoe code kwa kijana ambaye anakusikiliza right now.
Kutoa code ningetoa code, lakini sio muongo nikawadanganya watu.
Lakini kwa research zako mtaani sasa hivi mchongo gani ambao una maokoto?
Sasa hivi biashara tu zote zina maokoto. Hasa
Ndo useme you have to be very specific ili kijana hata ambaye anakusikiliza saizi akitoka, nimemsikia Amani anasema 1 2 3, let me follow up.
ila kwa wanauza msosi wanapiga sana maokoto.
Si unaona sasa kodi hiyo mzee.
Wanauza chakula eh? Kodi hiyo inabidi sasa hiyo kodi inabidi uanze nayo wewe.
Ndio.
Time yetu imekata Amani. Nataka nifahamu kitu kimoja. Muziki ushaanza kukulipa kiasi cha kuweza kupata hela ya kodi, kuweza kupata hela ya nauli, kuweza kupata hela ya kula na kufanya muziki wako comfortable?
Hapana, lakini ndo tunatarajia hiyo hivyo. Na inshallah Mwenyezi Mungu akitia
Sasa hivi maisha yanaendaje? Mimi nakutafutia, unajua mimi ninachokizungumza, mimi nakutafutia watu, unajua.
kupitia muziki.
Mtu anaweza kana kusikiliza sasa hivi akaona bana hiki kipaji kikubwa nini, mimi nitakuwa na
Ndio.
Ngoja niweke okoto hapa.
kipa, mimi nitakuwa na kipa hela ya kula tu yani.
Ndio nakuelewa kaka. Sema ndo hivyo. Mimi naishi kwa muziki.
Kwa hiyo sasa hivi, kwa hiyo manake sometimes ukienda studio unapiga ndefu.
Au anamshangaza na asemi.
Au kuna mshangazi unakuhudumia mzee wangu.
You have to be real. Wanasema be real, stay true. Sisi si vijana, mshikaji wangu.
Hamna, mimi nasapotiwa.
Kuna mshanga zako nyuma yako na usemi.
Hapana, mimi mshangazi ndo nani?
Mbona umecheka? Wewe anayekuchekesha ni nani?
Basi sawa bana, time yetu imekata Amani. Nataka ushare na msikilizaji sasa hivi, msikilizaji yote ambaye anakusikiliza sasa hivi, anawezaje kusaidia kuweza kuinua kipaji chako?
Bwana, mimi kama Amantoni sasa.
Wewe kama wewe.
Kwa mtu akiwa serious na sema akiwa katika mfumo nitakao kuwa nao mimi,
In brief sasa, our time is out.
tunaweza tukafanya kazi, lakini tuwe katika misingi.
Okay.
Terms and conditions ni zipi?
Yeah. Tunazungumza mimi na yeye.
Ndio.
Okay.
Kija mimi kama na yeye.
Kwa machache sasa, hebu tuweke sawa hapa. Anakusikiliza huyu investor.
Unajua mainvestor wengi vitu ambavyo vinakuwa kwenye mkataba na vitu ambavyo vinavyofanyika vinakuwa ni tofauti.
Okay.
Yeah. So yeah.
Kwa hiyo wewe una timu zako na conditions zako ambazo akijitokeza huyu mtu ndio utakaa naye chini na utamwambia kwamba hiki nataka, hiki sitaki, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na anakupataje? Usitaje namba ya simu, taje Instagram account yako.
Bana, mimi katika mitandao yangu ya kijamii unaweza kunifollow Instagram @im_amantoni, im mstari cha chini Amantoni.
Underscore Amantoni. Basi sawa.
Yeah.
Shukrani sana bana.